Yeah.
Kwa sababu hili jambo amelishika Wasafi. Labda tuambie kidogo imekuwaje leo tuko hapa?
Nimekuja kwa sababu ya kumsupport kakaangu na mimi Wasafi pia ni ndugu, kwa sababu ukimwangalia Diamond bila Bob Junior, Bob Junior bila Diamond, tunaelewa kitu kama hicho.
Yeah, you know.
So Wasafi ni familia yangu. Kwa hiyo niko hapa pia na support Wasafi na msupport pia na Jinako. Yeah.
Yeah. Bwana mshikaji wako Alikiba jana amezindua radio.
Yeah.
Tumeona radio na TV Crown Media. Kwako umejisikiaje?
Nimejisikia faraja sana. Kila mtu ana malengo ya kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nampa pongezi Alikiba kwa kufungua radio, big up sana kwake.
Okay.
Yes.
Unaiona wapi Crown Media sasa baada ya uzinduzi jana?
Naona pazuri tu. Mungu amjalie radio hiyo kubwa na isupport wasanii wote.
Okay.
The best of Jinako kwako wewe ni kati ya wasanii ambao the best of Jinako ambao ni siku ya leo.
Naam.
Kwako wewe ni ngoma ipi ambayo ni pendwa kwako wewe?
Napenda ngoma zake zote zote zote. Hamna ngoma ambayo siipendi ya Jinako. Ngoma zote za Jinako mimi nazipenda. Ni mshabiki wake pia.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kwenye issue ya radio ya Crown ambayo imezinduliwa na King Kiba. Wewe ni rafiki ambaye kipindi at the time ambao King anaanza mziki na wewe ulikuwepo pamoja. Unaweza ukatugia story kidogo ya kipindi hicho mpaka hivi sasa ambapo unamuona Alikiba?
Alikiba ni kakaangu. Alikiba katolewa kwenye studio ya babangu mzazi. G Record ni studio ya babangu mzazi na babangu mdogo Jilava na babangu anaitwa Rumi.
Yeah.
Alikiba pia mimi nilikuwa rapper zamani. Yeye kanisaidia sana kunifundisha kuimba.
Okay.
Kwa hiyo ni mmoja wa kakaangu na niko naye mpaka leo. Tunaonana mara kibao.
Okay.
Na pia nishawahi kufanya naye ngoma na pia kuna ngoma ambazo zipo mtazisikia mbeleni.
Kuna baadhi ya watu walitegemea kumuona BOB Junior kuwepo pale kwa sababu as a family, yes.
Jana
As a family, na pia ni moja kati ya watu ambao mliwahi kufanya kazi pamoja. And I remember kuna moja story ambayo nimepata nafasi ya kuisikia ni kuwa kuna time ambayo tulimuona, kuna time ambayo Abdul Kiba alikuwa anarekodi kwenye studio yako, ndio kipindi ambacho Diamond, Abdul Kiba pamoja na Alikiba walikutanaga kwa pamoja.
Chini maiki chini kidogo hivi.
Lakini hujatokea.
sijatokea kwa sababu nilikuwa niko Zanzibar, mtoto wangu anaumwa macho Zanzibar.
Okay.
So nikashindwa kutokea kwa sababu ya
Wewe bingwa shusha maiki chini.
Nani anaongea?
hitilafu
Nani?
Okay.
Mimi hapa.
ya matatizo ya mtoto wangu.
Shushi.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa da jana, bahati mbaya.
Okay. Sawa. Kwenye hii industry tunaona redio zinazidi kuwa nyingi. Alikiba amezindua redio yake, lakini huko upande mwingine Diamond ana redio yake. And kwenye moja ya kauli ambayo Alikiba aliitumia ni kwamba hii redio sio ya familia, ni ya kwetu sote. Kwa namna moja au nyingine watu wakaibeba ile kauli kwamba kama amewapiga dongo upande wa pili, nataka tuzungumzie kwa upande wako. Unapotazama redio ambazo zinazoendeshwa sasa hivi, kuna redio ambazo zinaendeshwa kifamilia zaidi?
Hapana, mimi naona radio zote zinasupport muziki yote. Ukisikiliza radio yote ya Tanzania hii inapiga muziki ya wasanii wote, sio wa Tanzania tu, hata wa nje. Kwa hiyo mimi sioni kama radio ambayo inabagua watu. Sioni kama Safi inabagua watu, Clouds FM inabagua watu, Magic FM inabagua watu, Uhuru FM inabagua watu, TBC inabagua watu, EFM. Kila radio ina support msanii wa Tanzania. Kwa hakuna radio ambayo inaweza ikaendeshwa kwa ubaguzi, sio kweli.
Okay.
Sawa, BOB Junior, kuna hili ambalo mimi nataka niulize. Tunaona sasa hivi comeback ya Diamond imekuwa ni kubwa sana na amekuwa na ball na wasanii wa wenzake wa Bongo Flava. Tunaona hata watu wake wa zamani wamekuwa wakijoin naye pamoja. Lakini tumeona wewe kidogo kama haupo hivi. Nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara.
Leo utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tumetoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer wake.
Angalia huko basi.
Baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea tu collab ni swala ambalo lipo tu muda wote mtasikia.
Kamera hizo
Yes, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, wala msiofie.
Plani ipo ama?
Waga sitokagi tokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
Okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda.
Yani pale yeye mwenyewe Lakini sawa.
Yes. Sawa.
Na tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Mwaka huu inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa. Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda BOB Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai.
Kwa hiyo maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndio afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya.
Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja.
Watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video.
Oh.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa kuna hizo stories sasa hivi?
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
Kivipi yani?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit.
Eh.
Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe uhit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu juu.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake.
Ila huo fee media yote kukubania hata
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
au sio?
Si tayari jamani?
Bwana Bobo ka enjoy bwana.
Nje.
Ka enjoy mzee wangu.
Hapo asanteni.
Basi tunashukuru.
Kaka. Mbona mic unaweka mbali hii kaka?